Nimepata vingi kuanzia nimeanza, and binafsi ilikuwa sijui kabisa kuhusu viuatilifu, lakini kuanzia siku ya kwanza mpaka hapa tulipofika nimejifunza vingi kuhusu viuatilifu, kwamba nikiwaza kwenda kununua au kutumia kiuatilifu natakiwa kuzingatia nini, natakiwa kuangalia nini kwenye ile lebo, na baada ya kutumia, wakati wa kutumia natakiwa kufanya nini. Ningependa kuwashauri wafanyabiashara wote ambao wanajishughulisha na biashara za viuatilifu wajiunge na mafunzo. Kuna mengi sana watajifunza, kuna mengi watagundua, na kwa namna moja au nyingine wataboresha biashara zao. Kingine kwa mamlaka, kwa kweli tumefurahi kujiunga na hili darasa na tungependa waendelee kutoa elimu hivi hivi, isiwe ni mwisho, uwe ni mwendelezo wa mafunzo kwa watu wengi zaidi, kwa watu wengine zaidi.
Tupo na washiriki, mafunzo yanakwenda vizuri, mwitikio wa washiriki ni mzuri, walimu wametufundisha vizuri. Ni siku ya tatu leo ya mafunzo yetu na tumepokea vizuri. Wapo wamekuja wanauelewa na wapo wengine wamekuja na uelewa tofauti, lakini mpaka hapa tulipofikia nafikiri kuna kitu tumepata. Na kitu tumepata, tumejua kuna watu walikuja hapa wanatamka dawa, lakini leo tumejua kwamba haziitwi dawa, vinaitwa viuatilifu. Kuna watu walikuja na uelewa tofauti, lakini mpaka tumefikia hapa leo uelewa wa watu umeanza kubadilika. Lakini naamini mpaka tutakapomaliza mafunzo haya, naamini kila mtu atatoka na kitu kizuri hapa. Haya mafunzo na ukulima kuna una ujanja ujanja. Ni lazima ujifunze ili upate mazao mazuri. Lazima ujifunze ili uweze kulima kwa tija. Kwa hiyo nawashauri na ni rai yangu wakulima, wafanya biashara wa viuatilifu waje wajifunze, wajue njia sahihi za kuwahudumia wakulima. Wakulima waje wajifunze, wajue njia sahihi ya kutumia viuatilifu ili wapate tija katika mazao yao, na wale wenye maduka ya viuatilifu wajue jinsi gani mzuri ya kuhudumia wakulima, kwa sababu wao ndio wazalishaji na sisi tunawategemea wazalishaji. Kwa tunategemea elimu tutakayopata hapa ikifika kwao vizuri, na mazao yatakuwa mengi. Kwa hiyo mazao yakishakuwa mengi, uchumi utapanda.
Leo tunaendelea, tutaendelea kesho na wiki ijayo. Tunapoelekea wiki ijayo kuhitimisha mafunzo, sio mwisho wa mafunzo, tutahitimisha kwenye kituo hiki hapa, lakini tuna mafunzo maeneo mengine. Mafunzo yetu ni endelevu, yanafanyika nchi nzima kwa ratiba maalum. Kwa hiyo tukitoka hapo tutakuwa Mbeya, tutaanza tarehe 11 mwezi wa 12, na yale yatachukua siku 5, siku 6. Kwa hiyo wadau wote wanaosikia mafunzo popote pale mlipo, mnaweza kuja kwenye kituo kile cha Mbeya, Mbeya mjini, mpate mafunzo hayo. Naweza kuwasiliana pia, kwa sababu mawasiliano yetu yapo mawasiliano ya mamlaka, yapo mawasiliano yangu mratibu, mnaweza kuwasiliana ili tuweze kuendelea kufanya hizi shughuli kwa uzuri, kwa sababu tumeona ziko faida nyingi sana za mafunzo haya. Mahali ambako tumefundisha unaweza kuona namna ambavyo changamoto zimetatuliwa. Utasikia changamoto kidogo sana, watu malalamiko yale yalikuwa yanatokea kutokana na viuatilifu yanakuwa yamepungua, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika kwa wakifikiri kwamba wako sawa, kumbe walikuwa wanakosa uelewa. Kwa karibuni wadau wote tuweze kuwafundisha ili muweze kupata taaluma hii na muweze kwa kweli kutumia viuatilifu kwa ajili ya kuleta tija ya uchumi wenu, muinue uchumi, mifuko ikae vizuri, serikali ipate pesa, tuuze mazao nje, uchumi wa nchi ukue. Na hiyo ndio dhamira kubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.